Hello rafiki kipenzi, basi je, wajua jinsi ya kutype message kwa haraka zaidi na kwa spidi kali? Basi leo kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uweze kujifunza jinsi gani unaweza ukaandika na kufanya mikono yako iwe mepesi katika kuandika message kwa haraka zaidi na uweze kusave time. Basi moja kwa moja tuende katika file letu la message ili tuone jinsi gani tunaweza tukaandika message zetu kwa haraka. Basi tutakuja, utamtafuta mtu ambaye unataka umtumie message, labda tuseme mimi nataka nimtumie nani, Mwamba huyo hapa, namba ijulikane, namba ngeni. Basi moja kwa moja uta type pale kwenye text message. Sasa ili uweze kuandika message kwa haraka zaidi na iweze kuwafikia watu wengi, yani uweze kuandika message iweze kukamilika kwa muda mfupi, kwanza kabisa simu yako inabidi ushike mikono miwili ili iwe mepesi zaidi. Maana nusu ile ya keyboard inakuwa mkono wa kushoto na nusu ile ya upande kulia inakuwa katika mkono wa kulia. Basi utaanza kutype. Mfano nataka umwambie mtu habari jamaa yangu, naendeleaje, uzima wa hali. Basi utaandika haraka haraka, habari jamaa yangu, uzima upo. Kama ulivyoona nimeandika chap chap, lakini ni speed ndogo sana kwa yule mtu anayeanza. Lakini kama mtu ambaye labda tuseme ana speed pia kubwa, lakini anaweza kaandika haraka haraka zaidi. Habari jamaa yangu, uzima upo. Umeona? Yaani chap chap tu. Lakini pia mtu mwenye speed kubwa zaidi ambaye ashazoea kuandika message kwa muda mrefu anaweza kaandika kwa haraka zaidi kama unavyoona hivi. Mtu unaandika message chap chap, sio mpaka utumie muda mrefu. Umeona, after send namna hiyo. Basi hapo utakuwa umemaliza, umetype message kwa haraka zaidi kwa muda mfupi. Basi usisahau kusubscribe katika video nyingine zinazozidi kutumwa ili uweze kujua vitu vingi usivyovijua. Bye.